Okay. Asante. Okay. Hello. Okay, habari yako madam?
Salama tu za leo.
I think salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Lilian Madeje.
Lilian Manager. Okay, sawa. Nimeona kuna kitu kikubwa sana mnakifanya kinaitwa UNIKONEKT. UNIKONEKT ni nini?
UNIKONEKT nasema kwamba ni mdahalo kwa ajili ya kutayarisha vijana kuingia kwenye soko la ajira, hususan tunasema career fair, lakini tunakuja kwa mfumo wa kitofauti kwa mwaka huu wa kuhakikisha tu kwamba sio tu vijana wanasikia kutoka kwa wabobezi kwenye mambo ya soko la ajira, lakini pia wanatengeneza tunasema nyenzo zao kwa CVs, kujitayarisha kabisa. Kutakuwa kuna workshop sessions za kujitayarisha kabisa kwa ajili ya interviews. Tutakuwa tumeleta na tunafanya partnership na watu kama kina Sprite, kwa wategemee kwa kuna mshamsha ya kutosha. Lakini pia kuna partners tofauti ambao tunafanya nao kazi, mambo ya digital literacy, financial literacy pamoja na soft skills za kujitayarisha.
Okay, sawa. Nimeona kuna kitu kingine kikubwa kinaitwa shindano la uandishi wa CV. Shindano la uandishi wa CV. Sasa. Hello Mr.
Salama, habari yako?
Salama, mimi naitwa Albert Privat, tunatokea The POD-HUB. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Philemon Joshua, natokea Niajiri Platform kama Customer Success and Branding Officer.
Okay, sawa. Tuzungumzie UNIKONEKT, tuzungumzie shindano la uandishi wa CV.
Ya shindano la uandishi wa CV.
Okay, na kuachia nafasi yako.
Okay, sawa. So shindano la uandishi wa CV ni shindano ambalo tumeandaa specifically kwa ajili ya wanafunzi walio vyuoni na ambao wamegraduate vyuo hivi karibuni. Kwa hiyo kwenye hili shindano ni kwamba mtu ana upload CV yake kwenye ile Google Form, and then baada ya kuupload CV yake sisi tutaipitia, tukiona kama anakidhi vile vigezo anapita kwenye stage ya pili. And then kwenye hili shindano la CV advantage ni kwamba cha kwanza unakuwa unapata CV yako, kwa sababu huwezi kushiriki kama hauna CV. Kwa kama ni mwanafunzi unapata CV yako. Lakini ya pili ni kwamba tunaweza kuconnect kwa wale ambao watakuwa competent, tuta connect na kampuni ambazo zinatafuta internships kwa wanafunzi, yes. Lakini pia cha pili kuna kiasi cha fedha kidogo ambacho tumekiandaa kwa wale top 6 kwenye mikoa 6 ambayo tunazunguka.
Okay. Sawa sawa. Na kilele cha mashindano hayo itakuwa lini na itafanyika sehemu gani?
Kilele tutakifanya Dar es Salaam, University of Dar es Salaam, lakini deadline ni tarehe 25 Mei. So tunawasisitiza wanafunzi waliokuwepo vyuoni, tunawasisitiza recent graduate kuanzia 2021 kuparticipate kwenye hili. Na tumeona mwamko ni mkubwa sana. Ilikuwa deadline iwe ni tarehe 5 nadhani Mei, lakini tumeextend mpaka tarehe 25 ili kwa wale ambao hawaja participate kwa namna moja ama nyingine waweze kushiriki tena kwenye hii na nili CV competition.
Okay, sawa sawa. Turudi kwa UNIKONEKT mara moja tumalizie. UNIKONEKT itakuwa mikoa mingapi na itafanyika niseme kwa vyuo vingapi? Kwa sababu kuna vyuo vingine kuna mikoa mingine na vyuo zaidi ya kimoja.
Sawa sawa. Kwa UNIKONEKT tunasema kwamba tunaenda kuanza kwenye mikoa 6. Tuko wiki hii Mei 11 tunaanza na Arusha pamoja na Morogoro, alafu Mei 18 tutakuwepo Dodoma na Mwanza, na Mei 25 tutakuwepo Zanzibar, tutakuwepo ni Pemba. Unguja, tutakuwa Unguja, na pale tutakuwepo State University of Zanzibar. Na tutamalizia ambapo kama alivyosema mwenzangu Philemon, kilele kitakuwepo hapa Dar es Salaam at University of Dar es Salaam kwenye kuongelea vyuo ambavyo tunapata navyo. Kwa hiyo tunaangalia kwamba kile chuo ambacho kama Morogoro tuko SUA, UDOM, Dodoma tuko UDOM, Arusha tuko Institute of Accountancy Arusha. Hivyo vyuo tunasema kwamba ndio ambapo tumetulia, lakini wanafunzi kutoka vyuo vingine vyovyote vile wanaruhusiwa kuja, kwa sababu hii ni kwa ajili, yani tumefanya ki location kwamba pale tuna kama vile ndio location yetu ya kufikia, lakini sio kana kwamba tu ni wale watu vijana wa pale chuoni, hapana. Na tunaangazia kwamba sio tu kupata wale vijana wanaoelekea kuingia kwenye soko la ajira, lakini hata wale ambao wame graduate mwaka uliopita na wenyewe pia waje kwa ajili ya kuweza kupata nyenzo tofauti.
Okay, sawa. Naomba sasa kukumaliza mwishoni niambie maneno mawili tu kuhusiana na Niajiri Platform. Yaani mtu akikuuliza sasa hivi Niajiri Platform ni nini, kwa maneno haya mawili tu.
Maneno mawili.
Kukutayarisha kwa kuingia kwenye soko la ajira.
Wow, thank you so much. Brother, hapa maneno mawili tu kuhusiana na Niajiri Platform utasemaje?
UNIKONEKT 2024.
Oh my God, thank you so much.
Yeah.
Yaani sijategemea kabisa kama
Kuna opportunity nyingine kwa ajili ya wanawake. Ya, kwa hiyo UNIKONEKT imekuja na fursa nyingi. Kwa kuna opportunity nyingine kwa ajili ya wanawake ambao wako vyuo. Tumepartner na hawa wanaitwa Rising Women, The Citizen pamoja na Mwananchi. Kwa wanatoa fursa kwa ajili ya wanawake ambao wako vyuo, ambao wako passionate kwa ajili ya na community yao au kubuild community yao. So wanaweza kufanya application pia kwa nanili kwenye Instagram page yetu, kuna link ziko kwenye bio yetu, so wanaweza kufanya pale application. Kama unajijua kama ni mwanamke yoyote uko chuo, uko passionate kabisa na community yako, unaweza kuhandle project, so unaweza kushiriki kwenye unaweza kujaza kwenye Google form yetu ile ya Rising Women and then ukapata hizo opportunity ya kuwa moja kati ya member wa Rising Women na kupata internship position, lakini pia kuwa supported na hawa Rising Women pamoja na Mwananchi. Yes.
Tunaamini The POD-HUB umeweza kusikiliza madini mengi sana kuhusu UNIKONEKT, kuhusu shindano la CV. Tumepata madini ya kutosha. Madam Lily, ambie maneno mawili tu kuhusiana na Niajiri Platform. Mtu akikuamsha asubuhi, yani umetoka usingizini, utamjibu nini tu?
Kamata fursa Niajiri.
Okay, sawa. Shukrani sana. Shukrani. Niajiri Platform tunawakubali sana, tunawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Sisi ni The POD-HUB. Muda wowote tuiteni, tutaweza kufika hapa na kufanya mambo makubwa kama hivi, tuweze wote kwenda viral. Thank you so much. The POD-HUB, bright your future. Thank you.